Yesu, tunainua jina lako, tunasema ni asante kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Yesu wetu na Baba wetu, umeinuliwa, umepewa heshima, tena umetukuzwa kwenye kiti chako cha enzi. Ni kwa sababu wewe ni Baba ndani ya yote na umekaa yote na wewe umeweza yote. Neno lako limesema hakuna siku utapata mwingine kama wewe El Shaddai, bali wewe ni Mungu wa mianga mikubwa, wewe ni Baba wa milele, wewe ni Baba wa kusema na kutenda. Ndio maana tunakuinua, tunakutukuza Jehova El Shaddai, tunainua jina lako, hiyo jina litendao mema, hiyo jina linayeinua mtu Baba, ndio tunainua hiyo jina liliyevuvua Lazaro, hiyo jina liliyeifunua mtumishi wako Baba wa mbinguni, ambapo ni Ibrahimu. Jehova, ndio tunainua asubuhi ya leo kwa damu ya Kristo Yesu. Teka nyara kila madhabahu, kila onga yote si ya uongo ya kuzuia kufanikiwa kwa hii neno, ikashindwa milele, ikatokomea milele katika jina la Yesu Kristo. Tunaposoma neno lako, karibu Yesu, ili yote atakaposikia hii neno, akiwa karibu, akiwa mbali, akiwa dukani, akiwa katika kazi yake, Baba ikamsaidia, ikaweza kumuonesha na kumpea ufahamu. Hakuna mwingine kama wewe. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Leo soma kitabu ambacho ni cha Zaburi 50 verse number 17. Psalms 50 verse number 7, Psalms 50 verse number 15. Na uniite siku ya tabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Zaburi 50 verse number 15. Tarudia kwa uwezo wa Kristo. Maandiko inasema hivi: na uniite siku ya taabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Maandiko haya ambapo tumesoma, ambao ni kitabu ambacho ni cha Zaburi, maandiko inasema na uniite siku ya mateso, nami nitakuokoa wewe, nawe utanitukuza. Hii maandiko wakati naposema hivyo, ni mtumishi wa Mungu ambao ni David. Wakati alipokuwa katika mateso, alipokuwa anakaa katika dhiki. Unajua kuna wakati mwanadamu anashikwa na mateso, anakuwa katika mahali ambapo hawezi toka. Labda amelala ndani ya kitanda hospitali, labda amelala katika jela, labda amelala katika seli, labda amekuwa na ugonjwa unayetuma umie, labda amekuwa ni mtu ambao ameona hana tumaini ya maisha. Daudi akawa kwamba ako katika mahali kama hapo, naye akaweza kuita Mungu, naye Mungu akaweza kumuokoa. Ndio maana akasema kwamba na ukaniita siku ya mateso. Yesu akasemia Daudi hivyo, nami nitakuokoa wewe, nawe utanitukuza. Mama akiwa katika hali ambapo ni ya kuweza kukombolewa, yanaita Mungu wakati wa mateso, ili Bwana naye aweze kumuokoa katika ile shida. Lakini sisi wanadamu tunaweza sahau kwamba tuliita Bwana katika ile shida tuliyekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vizuri wakati mwingine ukiwa katika dhiki, ukiwa katika laana, ukiwa katika kifungo, ukiwa katika magonjwa, ujue kuna mmoja ambapo unaweza kuita naye akiweza kukuitika. Shida ni kuwa kwamba utamuita aje aweze kukusikia na kusikiza kwambie nimesikia. Unajua utakapoita Mungu, utakapoita Mungu kwa njia ambayo ni ya maombi ya kufunga, utakapoita Mungu kwa njia ambayo ni ya kujitakasa, utakapoita Mungu, iwe ni ndoa yako inaisha, iwe ni bwana yako anasumbua, iwe ni madhabahu ya pombe iko kwako, iwe ni madhabahu ya magonjwa, utakapoita Bwana ili naye akusikie, madhabahu za magonjwa, madhabahu za magonjwa, madhabahu za umasikini, madhabahu za kutokuolewa, madhabahu za kufutwa kazi, madhabahu za utumwa zinaanza kuondoka, zinaanza kukuachilia, zinaanza kukuachilia sababu umeita Mungu. Lakini ndio uite Mungu, lazima uchukue gharama ambapo ni ya maombi, lazima uamue gharama ambapo ni ya kutafuta uso wa Mungu. Daudi akatafuta uso wa Mungu, naye akamuita Bwana, naye Bwana akasikia maombi ya Daudi, naye akaweza kumjibu na kumubadilishia mawazo yake. Kuna Vile unaita Mungu anakutoa destiny to destiny, anakutoa utukufu hadi utukufu, utukufu. Yaani anakutoa area hii anakupeleka area ingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu anaitwa Hana aliita Mungu kwa sababu ya mateso ya kudhihakiwa. Alipoita Mungu kwa sababu alikuwa hawezi pata mtoto. Baada ya dhihaka ya mtu anaitwa Penina, maandiko inasema akalilia Bwana, maandiko inasema akapiga magoti, maandiko inasema akalia takara kifundifundi, maandiko inasema akainua macho yake mbinguni, akatazama msalaba wa Kristo, akauliza msaada wangu wapi? Msaada wangu ni katika Bwana. Alipoita Kristo Yesu, na Kristo Yesu akamwambia Hana, nimesikia maombi yako, nawe utaitwa mwenye watoto. Maandiko inasema ya kwamba akachanganyikiwa, akachanganyishiwa watoto, akapewa wa kiume, akapewa wa kike, akapewa mtoto ambapo anaitwa Samueli. Mpaka wa leo tunamsoma. Ule mama alikuwa na mjiyaki anaitwa Penina, hakuna mtoto wake hata mmoja ameandikwa katika Bible, lakini mtumishi wa Mungu ambao ni Hana, baada ya kuita Yesu akaandikwa ndani ya Bible kwamba tuna nabii Samueli, tuna nabii Samueli, tuna nabii Samueli, tuna nabii Samueli. Naye mtoto Samueli alizaliwa kwa magoti, alizaliwa kwa magoti, alizaliwa kwa magoti, sababu Hana alipiga magoti yake bila kutupa tumaini, akijua aliyesikia atakayesikia sauti yangu ataniondolea madhabahu ya utasa. Nataka kuongelea Mkristo atakayejua kuita Mungu kuna faida, kuita Mungu hakuna hasara. Jukumu lako wewe mshirika, uite Kristo Yesu, umwambie Bwana ninakuhitaji, Bwana Yesu ninakuhitaji, Bwana Yesu ninakuhitaji, Bwana Yesu ninakuhitaji. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa sababu umesema tukuite siku ya mateso, you are mighty. Kumbuka mama atakaposikia hii neno, bwana yake akiwa hospitali, bwana yake akiwa na shida, mama yake akiwa na shida, mtu atakaposikia hii neno, mwana wa Mungu akuite sababu ya shida yoyote, tafadhali Kristo Yesu hai, Baba umusikie. Kuna mama atakaye kuita akiwa katika dhiki ya watoto wake, tafadhali Bwana Yesu uliye juu sana mahali pako pasipo dhambi, Baba wacha ukamsikia na ukapokea utukufu, ukapokea sifa, ukapokea shukurani. Hiyo neno Bwana itakapoguzwa na utakaposikiwa na mtu yoyote, imudalifu mawazo na nia yake, sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye hai tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini.